Utafanya vipi ili uwe muingiza sauti mzuri au voice over artist mzuri na mwenye ushawishi au voice over talent mzuri na mwenye ushawishi? Swali zuri sana. Vipo vitu vingi ambavyo unaweza kufanya, na kwanza labda nikupongeze, kwanza hongera sana kwa sababu kama tayari umejitambua kwamba unaona mimi ni moja ya watu ambao natamani kufanya voice over au ni mtu ambaye naweza nikafanya voice over katika maisha yangu, ni kitu kizuri sana kwa sababu hii ni career ambayo labda watu wengi hawaijui, lakini kuna watu wengi sana wanafanya sawa sawa, na ni career ambayo unaweza ukaifanya yani at your own flexibility. Unaweza ukaifanya hii ukiwa tu nyumbani, ukiwa zako hotelini, ukiwa wapi, as long as una labda kimini studio, una namna fulani ambavyo unaweza ukaifanya ukiwa unasafiri vyovyote vile, au unaweza ukawa tu na home studio ukafanya vyovyote vile sawa sawa, au unaweza ukawa freelancer ukawa unafanya labda kwenye studio za watu wengine, unaenda unapata project unafanya. Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri sana kama unaona unahisi kwamba unayo sauti, you have the vocal to do it. If you think you have it, if you think you have what it takes, basi kifanyie kazi. Kitu cha kwanza kabisa, kwa sababu umeshajiona kwamba wewe unaweza tayari, basi hebu anza kuwaona wale watu ambao unadhani wanafanya vizuri kwenye voice over, wafuatilie wanafanyaje. Nakumbuka mimi wakati naanza nilikuwa nasikiliza matangazo mengi, lakini haikuwa kwamba to me, haikuwa kwamba nataka kuwa voice over artist, lakini nilikuwa tunavutika na utangazaji na nini, yani napenda tu. Sometimes nikisikia tangazo nachukua bana, naanza kulisikiliza na nalikariri au naliandika, naanza na mimi kusema tena, lakini pale lengo lilikuwa utangazaji. Au mtangazaji fulani mzuri nikumsikia hivi, naanza kumuiga anavyoongea, vile mikato anavyopita nini, napenda hivyo tu, you see. Kwa hiyo inatokana na hiyo passion ya kupenda. Kwa hiyo hebu wafuatilie wale watu ambao unaona wanafanya kile kitu ambacho wewe unakitaka, na hii inaweza kuwa hata kwenye field yoyote au kitu kingine chochote kile, sawa. Alafu jifunze kitu gani wanafanya vizuri zaidi, afu wewe kitumie sana kwenye mazoezi, fanya mazoezi sana. Na kitu kingine, baada ya kujifunza kutoka kwao, bila shaka kama wapo wengi, utagundua kwamba kuna huyu ana style fulani hivi, kuna huyu ana style fulani hivi, kuna huyu ana style fulani, yani wana utofauti fulani. Hebu jifunze kwenye hizo tofauti zao. Nini tofauti zao? Ukianza kugundua, yani ukianza kufuatilia kwamba tofauti yao ni hapa na hapa mpaka hapa, huyu yuko hivi, yuko hivi, utaanza kujua kitu fulani kuhusu wewe. Lazima utaanza kuona kwamba aha, kumbe hata mimi naweza zaidi, na mimi naweza nikawa na channel yangu nikawa hapa, kwamba hawa wakakaa pembeni, mimi nikawa hapa, au mimi naweza nikawa kama huyu hapa mtu fulani, si ndio? Kwa hiyo vyovyote vile inawezekana, sawa sawa. Afu kikubwa zaidi ni kwamba usikate tamaa. Unajua unaweza kuwa umeshaanza kufanya mazoezi mengi, umeona uko vizuri, watu wanakuambia uko poa, umeapply kazi kibao, lakini hujapata kazi yoyote, ukaanza kufa moyo, ukaona kwamba sasa mbona mimi sipati kazi? Sikiliza, fanya mazoezi sana siku zote, kwa maana ya kuwa tayari, kwa sababu utayari ndio kitu kikubwa zaidi kinachotakiwa kwa mtu yoyote mwenye kipaji chochote kile. Yaani wewe unatakiwa uwe tayari, kwa sababu ni simu moja tu siku moja ikipigwa, wakati mmoja tu, siku moja sio na jina, kuna simu itapigwa na kampuni fulani au mtu fulani, itabadilisha matokeo, itabadilisha kila kitu, the rest will be history. Sawa sawa. Kuna nukuu moja naipenda sana, inasema hivi: it's better to be ready for an opportunity and not to have one than having an opportunity and not being ready. Kwamba ni bora uwe tayari kwa fursa fulani, ndio hiyo kwamba it's better to be ready for an opportunity and not to have one. Bora uwe tayari kwa fursa fulani halafu ukaikosa, not to have one, than having an opportunity, kuliko ukaipata fursa and not being ready, than having an opportunity and not being ready. Fikiria uipate fursa na wewe hauko tayari, moja kwa moja utaharibu, si ndio? Kwa hiyo endelea kufanya mazoezi zaidi, fanya mazoezi kila siku. Fikiria kama mimi leo itokee tangazo hapa, yani shindano, unasema sijui wanatafuta watangazaji, afu niseme naenda. Alafu kuna mtu baada ya kuona tangazo ndo akaanza mazoezi hii wiki moja. Hivi unafikiri itawezekana kweli? Sijui, lakini unaona kutaweza kuwa kuna vitu vingi sana. Kwanza kuna my experience, kuna muda mrefu, afu ni kitu nakipenda nafanya kila siku. Yaani lazima ikije yani kwamba I say hapa yani patachimbika, ushaelewa. Kwa hiyo inatakiwa iwe hivyo. Kama kweli unapenda voice over, it's a good thing, inalipa, ni kitu kizuri sana. Fanya mazoezi kila siku, fanya mazoezi kila siku, rekodi hizo clip zako, tunaita demo, rekodi clip ndogo ndogo, rekodi, andika hata sometimes script zako mwenyewe au tafuta script ya mtandaoni zipo, rekodi hizo, rekodi, rekodi, rekodi.